Nchini Tanzania kwa sababu vyombo vya ndani na vya nje vyote vinafuata sheria za nchi husika ambapo matangazo yanakwenda hewani. Lakini nafikiri kwa maoni yangu kama mwanahabari na kwa uzoefu wangu ni kwamba vyombo vya nje vinalisha ambavyo vinasikika Tanzania hasa vinalisha watu wengi. Kwa hiyo unakuta maudhui yake mara nyingi hayaangalii mazingira ya Tanzania peke yake. Kwa mfano vyombo ambavyo vya kimataifa vinavyozungumza Kiswahili, kwa mfano DW, Sauti America, BBC na vyombo vingine kama hivyo, UN Radio, wanaozungumza Kiswahili wanaangalia wateja ama wanaangalia audience ama wasikilizaji wanaozungumza Kiswahili katika maeneo yote, si Tanzania peke yake. Hiyo ni tofauti kubwa, tofauti na chombo cha hapa ndani. Wakati mwingine maudhui yanayoandaliwa yanaandaliwa kwa ajili ya wasikilizaji aidha wa mkoa fulani ama wa taifa la Tanzania, lakini vyombo vingi vya kimataifa vyenyewe vinavyozungumza hasa Kiswahili vinaangalia maeneo yote yanayosikika Kiswahili. Kwa mfano Kenya, Rwanda, Congo, DRC, Uganda, ni watu ambao pia kuna wasikilizaji wa Kiswahili. Kwa hiyo mara nyingi tofauti kubwa ya maudhui ni hayo, ni coverage sana sana.
Na unadhani hiyo ndio njia pekee inayoonyesha hiyo hali, ndio maana sasa inapelekea wengi kupenda vyombo vya nje zaidi kuliko vya ndani?
Nafikiri dunia sasa hivi imekuwa kiganjani, kwa hiyo na vitu vingi vinaathiri, vitu vingi vilivyoko nje ya Tanzania vinaathiri kwa namna moja ama nyingine vitu vilivyoko ndani ya Tanzania. Kwa hiyo mtu kuwa na watu kuongezeka kwa idadi ya watu wanaopenda pia kusikiliza vyombo vya nje ni kwa sababu watu wanaamini kwamba dunia sasa hivi imekuwa ndogo. Ukitaja India, kuna mtu ambaye anaagiza kifaa chake labda cha kwa ajili ya hospitali yake India moja kwa moja, haendi kununua. Imekuwa rahisi biashara na muunganiko wa dunia kwa sasa hivi umekuwa mrahisi. Kwa hiyo mtu yuko anaona chombo cha kimataifa kinazungumza mambo makubwa ya hata nje ya Tanzania, ambayo mwingine ni mfanyabiashara anapata nafasi ya kujua hali ya kisiasa, ya masuala ya kibiashara, masuala ya utawala duniani. Kwa hiyo yanaongeza wigo kidogo. Unajua sasa hivi mitandao ya kijamii imekuwa mingi, kwa hiyo habari za Tanzania ni rahisi pia kuzipata kirahisi kwenye mitandao ya kijamii. Nafikiri sana sana ni hivyo.
Ili vyombo vya habari vya ndani ya nchi viweze navyo kuingia kwenye ushindani huo mkubwa, sana sana ni vitu gani ambavyo vinapaswa kuzingatia?
Mimi naamini ili mtu akutazame, asome gazeti lako, asikilize redio yako, ni ubora wa maudhui. Hakuna kitu kingine, hakuna mchawi mwingine. Ni kuangalia watu wako wana uhitaji wa maudhui aina gani na kuzalisha maudhui hayo kwa ubora na kwa kufuata miiko ya kihariri. Sasa changamoto ilipo ni kwamba je, namna gani ambavyo chombo kiko huru kufanya kuandaa maudhui huru ambayo yanaendana na mahitaji na yanafuata sheria za habari Tanzania na ulimwenguni.
Iko kauli kwamba vyombo vya nje vinalipa sana kuliko hivi vya Tanzania. Hiyo inaweza ikawa ni sababu ya kuongeza ubora katika kazi zao.
Ishu ya kulipa ni ishu ya mwajiri na mwajiriwa. Sasa na pia kulipwa ni kitu ambacho ni kipana kidogo. Kuna mtu mwingine kama akilipwa shilingi mshahara, kwa maana kama ukizungumzia maslahi, kama mwingine 100,000 ni kubwa kwake, lakini upande mwingine unaweza kwenda kwa mwingine 100,000 ni ndogo. Kwa hiyo swala la maslahi nafikiri sio swala kubwa sana. Sioni kama ni swala ambalo linaathiri maudhui ya vyombo vingi vya kimataifa na Tanzania. Nafikiri jambo kubwa ni wamiliki wa vyombo, waandishi katika vyombo hivyo kuangalia tu kuboresha ubora wa maudhui na kujaribu kuondoa kufuata ile miiko kama kuwa neutral, kuwa na impartiality kidogo, kuangalia kwamba chombo kinakuwa hakina, tunasema hakina upande, chombo kinakuwa katikati, kinatoa taarifa kwa usawa bila upendeleo wowote. Na hivyo nafikiri hicho ni kitu pekee, ubora wa maudhui na kusimamia miiko ya kihariri katika kuandaa vipindi vyetu na habari zetu.
Viko vyombo vya habari vya hapa nchini ambavyo inaelezwa kwamba havipaswi kujiunga na vyombo vya nje. Hiyo kauli umeisikia?
Leo tukiadhimisha siku ya uhuru wa vyombo vya habari, ninafurahi kwamba tayari vyombo vingi Bado uhuru upo nchini Tanzania, japo kuna kasoro ambazo pia zinapaswa kufanyiwa marekebisho. Swala la vyombo vya ndani kujiunga na vyombo vya kimataifa, nafikiri ni swala na mimi niliona ni tangazo ambalo TCRA walilitoa, na huu utaratibu ni utaratibu tu nafikiri ni namna ya kuweza kumonitor ama kufuatilia namna gani vyombo vya ndani vinarusha maudhui ya nje. Kwa hiyo ni utaratibu ambao mamlaka za Tanzania zimeweka kwa ajili ya kuweza kuangalia kwa namna gani vyombo vya ndani vinajiunga na vyombo vya nje. Nafikiri vyombo havijakatazwa kabisa. Mimi sio msemaji wa mamlaka yoyote Tanzania, lakini mimi kama mwanahabari kwa uelewa wangu ni kwamba hakuna chombo kilichokatazwa kurusha maudhui ya nje, ila kuna taratibu ambazo wameambiwa wazifuate.
Unatoa wito gani kwa vyombo vya habari hapa nchini?
Vyombo vya habari viendelee kufanya kazi, vyombo vya habari viendelee kufanya kazi yake kwa weledi, na nafikiri vyombo vya habari vina nafasi kubwa sana kubadilisha mambo mengi katika taifa letu. Kwa hiyo kama wanahabari tukiadhimisha siku ya uhuru wa vyombo vya habari, tuna nafasi kubwa sana ya kubadilisha hali ya taifa lolote na ulimwengu kwa jumla kwa kutumia microphone zetu, kamera zetu, kalamu zetu, kuandika kwa usawa bila upendeleo na kutumia muda mwingi kusoma na kutafiti ili kuweza kutoa habari ambazo sisi wenyewe tunakuwa tunazifahamu.
Hakuna wasiwasi tena, ni Lina Feeds inakupa kilicho bora kwa mifugo yako, chakula safi kinachozingatia kanuni za afya kutoka kwa watengenezaji wakubwa nchini Tanzania. Hapa tuna Broilers Feeds kwa ajili ya kuku wa nyama, pia tuna Layers Feeds maalum kwa ajili ya kuku wa mayai, pamoja na Pig Feeds, chakula safi cha nguruwe. Lina Feeds tunakupa elimu ya namna ya kulisha mifugo yako kwa kufuata utaratibu mzuri wa afya ili kupata matokeo mazuri yatakayokupa faraja sokoni. Kiwanda chetu kipo Msongola, Ilala, Dar es Salaam, au tupigie kwa simu namba 0786782111 au 0785403023. Tembelea kwenye mitandao yetu ya kijamii @LinaFeeds. Lina Feeds, chakula bora kwa mifugo bora.